Naam, tukianza hapa na yule ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, pengine ni jina ambalo linatajika haswa katika eneo letu la Changamwe hapa, na umekuwepo ukizungumzia masuala ya watu wanaoishi na ulemavu. Bwana James Karanja ni nani? Kwanza tuanzie hapo.
Bwana James Karanja ni kiongozi ambao nimekuwa nikileta pamoja wenzangu wanaoishi na ulemavu, maanake mimi ni mmoja wao pia. Nikiwa na shida ya mguu ambao nilipata tangu utotoni na nimekuwa na kujikubali. Nimekuwa kiongozi hapa Changamwe na nimewaleta pamoja wenzangu tukatengeneza CBO, tukaunganisha vikundi vya jamii ya walemavu mashinani na tukawa sasa tunatafuta sauti moja ya mlemavu.
Right.
Na nimekuwa vile vile pia nikiwapigania sana, na hapo nyuma nilikuwa pia vile vile nimewashughulikia nikiwa microfinance officer kule APDK.
Naam.
Na kuna mambo mengi ambao unakuta kwamba tumekuwa tukifanya. Nimekuwa vile vile trainer wa disability mainstreaming. Manake hii ni disability mainstreaming ni ile concept ya ama policy ya serikali ya kuhakikisha kwamba mashirika yana embrace masuala ya persons with disability.
Hiyo ndo nini?
Serikali pia departments pia zinazingatia mahitaji ya wale ambao wanaishi na ulemavu.
Right.
Ni kwa sababu unakuta kwamba leo uko salama, uko mzima kabisa, lakini kesho unajipata tena umebadilika. Hata wale walio katika ajira unakuta pia they are candidates of disability.
Right.
So serikali pia iko na hiyo component ya disability mainstreaming. So nimekuwa trainer baada ya kufundishwa na Baraza la Walemavu, National Council for Persons with Disability, na tukapatiwa certificate so that we are also trainers wa masuala haya.
No. Bila shaka. Na ninapokusikiza kwa makini ni kwamba umefanya shughuli hiyo pevu kwa zaidi ya muda sasa, na pengine kufikia leo hii wewe kama Karanja unapojipatia muda na kujipiga msasa, unahisi kwamba achievements zako katika watu wanaoishi na ulemavu unaweza jivunia lipi haswa?
Ndio. Bwana Shadrack, nashukuru kusema kwamba achievement kubwa katika uongozi wangu wa masuala za walemavu hapa Changamwe, wacha tuanzie hapa nyumbani. Nimewaunganisha wenzangu na hiyo ndio ilikuwa lengo langu kubwa sana tulipokuwa tunatengeneza hiyo umbrella ama hiyo CBO pale mwaka 2011. Tulikuwa tunalenga mwanzo kutafuta sauti moja ya masuala za walemavu, na vikundi vilikuwa tano tukianza na tulipo register.
Right.
But juzi tukifanya election mwaka uliopita mwezi kama wa 9, vikao vikundi vimekuwa mpaka zimefika 15, ambapo ilikuwa ni kwa ushirikiano na Baraza la Walemavu na mashirika ya kutetea jamii ama civil society, ambao pia mimi nimekuwa pale ndani katika masuala za civil society.
Right. Naam.
So naweza shukuru hilo likiwa jambo la kwanza, na unakuta kwamba leo hii wengi wako katika vikundi, wazazi wa watoto walemavu pia tunajumuika pamoja kwa sababu ya kuangazia sana yule pia mtoto mlemavu katika ile jamii.
Right.
Naam.
Vizuri sana. Na tunawapongeza kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, lakini katikati ya kile ambacho umeweza kukifanya, natumai kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo bado unahisi hayajafanyika katika kuboresha maisha na kusaidia watu wanaoishi na ulemavu. Utakuwa unanieleza hilo baadaye.
Ndio.
Lakini tukianza sasa kwenye mazungumzo yetu kuhusiana na kutambua na kutambulika kwa watu wanaoishi na ulemavu, kufikia sasa leo hii tunavyozungumza, kama Kenya, kama gatuzi, tumefikia wapi katika kuwatambua hawa wenzetu?
Naam. Kuna hatua zimepigwa Bwana Shadrack tangu tulipopitisha katiba yetu 2010. Kuna hatua kubwa sana ambazo zimepigwa katika kutambua masuala za jamii ya walemavu. Unakuta kwamba masuala ya walemavu ni masuala ya kisheria, ni masuala ya haki za binadamu, kwa sababu huwa tunasema kabla hujamtizama yule mtu anaishi na ulemavu, mwanzo mtizame kama binadamu.
Right.
Ndio maana tunasema Masuala za human rights. Na mimi nashukuru kwamba ndani ya katiba yetu kuna vipengele ambavyo vinatetea sana jamii ya walemavu kiasi ya kwamba unakuta kwamba imeharamishwa mtu kubagua mlemavu kulingana na hali yake ya disability, na hiyo inapatikana katika article, hata nimebeba mpaka katiba, Bwana Shadrack, maana leo mpaka tuelimishe jamii vizuri.
Naam. Right. Na kuona umebeba mpaka katiba. Naam.
Katika Bill of Rights, article Bill of Rights ambayo iko chapter 4, article 21, subarticle 3, naweza soma, unaweza niruhusu, sio?
Soma, haina tatizo.
Naweza niruhusu? Nafikiria tuko na muda.
Haina tatizo. Bora utafsiri vizuri waelewe kabisa na waelewe.
Kabisa, nitajaribu.
Aha.
Article 21 subarticle 3 inasema hivi: "All state organs and all public officers have the duty to address the needs of the vulnerable groups within the society, including women, older members of society, persons with disability, children, youth, members of minority or marginalized communities, and members of particular ethnic, religious or cultural communities." Hii ni kumaanisha kwamba department zote za serikali ziko na jukumu ya kushughulikia mahitaji ya jamii ambazo zimetengwa katika jamii, wakiwemo walemavu, wakiwemo hata youth wako ndani, watoto wako na jukumu la kushughulikia mahitaji yao.
Wakiwemo.
Kwa hivyo hiyo ni ya kwanza kabisa katika Bill of Rights chapter 4. Alafu vile vile pia unakuta kwamba tunaposonga mbele pale katika article 27 subarticle 4 inasema vizuri kwamba the state shall not discriminate directly or indirectly against any person on any ground, including race, sex, pregnancy, marital status, health status, ethnic or social origin, color, age, disability, religion, conscience, belief, culture, dress, language or birth.
Right. Right.
Kwa hivyo pale tunakuta kwamba tayari pia inaendelea kutetea masuala ya discrimination, ya kwamba imeharamishwa mlemavu kutengwa ama kubaguliwa kwa njia yoyote ile.
Yote ile. Naam.
Na vile vile pia wametaja jambo la maana sana ambalo tutaliona hapa mbele pia kuhusu lugha, ya kwamba mlemavu hata baguliwa tena on the basis ya lugha, ambapo hiyo nayo inapatikana katika article 44. Sijui kama naenda mbio sana.
Ah, uko sawa. Mimi nataka kukuuliza tu hapo katika baadhi ya hizo sheria ambazo unanisomea ambazo kidogo zinawakinga na zinawasaidia nyinyi katika kujilinda na wale ambao wanapaswa kuwalinda, unahisi kwamba zimefanyiwa kazi kikamilifu na kwamba ni kweli zinatekelezwa na inafanya kazi sheria?
Naam. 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 Bwana Shadrack, kwa kiasi cha haja nahisi zinafanya kazi japo not in totality. Nasema kwa kiasi cha haja kwa sababu siku hizi hata mipangilio inapopangwa kuhusu mafunction, kuhusu zile public participation forums, unakuta kwamba tunatambuliwa pale na unakuta kwamba kunawekwa mpaka wale sign language interpreters. Unakuta kwamba pia wanatujumuisha katika zile mikutano ili na sisi pia tuweze kutoa maoni.
Right.
Naam.
Kwa hivyo kufikia sasa hii serikali imejisaidia sana katika kuwatambua.
Imejizatiti sana, japo bado kuna gaps nyingi tena nyingi.
Right. Na kuna uwezekano wa hizo gaps kuziziba?
Naam. Ziko, manake kama vile nilivyosema ni kwamba katiba hii ambayo nimeshika imetupatia nafasi ya sisi pia kuteuliwa. Tuko na ma MCA ambao walianza kuingia katika bunge la ugatuzi 2013 na pia 2017.
Naam.
Tuko na ma MCAs, tuko na ma MP ambao wameteuliwa ama nominated, tuko na senators ambao pia ni nominated. So naona kwamba sauti yetu inazidi kupata nguvu zaidi, japo tumekuwa tukiambia wenzetu ya kwamba wale ambao wanaonyesha wakiwa na uongozi ndani yao, tumekuwa tukiwaambia kwamba ingekuwa vizuri zaidi Kama pia tunaweza kupata nafasi ya kuchaguliwa mbali na kuteuliwa ama nominated.
Right.
Naam.
Vizuri sana. Nikikusikiza Bwana Karanja na pamoja na nafasi yako katika uongozi wa watu ambao wanaishi na ulemavu na umekuwa ukizungumzia masuala haya, bado kuna wale ambao wanahisi kwamba ndio, japo tumepiga hatua katika kuwatambua na kuwaenzi hawa ndugu zetu, bado kuna mengine hayajafanyika.
Naam. Yes. Kabisa.
Lakini ukisikiza pia baadhi ya wale ambao ni wenyeji wa kuwa na upungufu wa kimwili katika masuala hayo ya watu wanaoishi na ulemavu, wao ndio wanakuwa na lalama za kusema kwamba pengine tumebaguliwa, bado hatujapewa nafasi yetu, bado tunakandamizwa kwa njia moja au nyingine, na kwamba pengine hata kama pia tumeweza kusikia kwamba katika misururu ya mikutano utapata kuona kwamba ni walemavu fulani ndio wanaopelekwa pale kwa sababu wao ndio wanajulikana.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kuna ule mlemavu ambaye hajulikani.
Hajulikani.
Hilo nalo limewahi fikia, na pengine lalama hizi kutoka kwa wale wenyewe zitatatuliwa vipi?
Asante Bwana Shadrack.
Manake wao wanasema kwamba nyinyi mwajulikana sana, nyinyi ndio mwaitwa kule.
Ukweli ni kwamba masuala za uongozi huwa ni jambo la kujituma zaidi kuliko mtu kuangalia atapata nini. Maana kuna mtu alisema ya kwamba you do not request to lead, you wake up and start leading.
Right.
Kwa hivyo uongozi ukiwa ndani ya mtu unakuta kwamba sana sana huwa yeye ndio anagharamika zaidi kwa sababu ya muda wake na pia hata fedha. Na yule mtu ndio unakuta kwamba atakuta kwamba ameingia katika mikutano ambapo hata hafikirii kwamba kuna chochote ambacho kitatoka pale. Ni kwa sababu anataka sana information, ajue ni jambo gani ambalo linaendelea pale kwa manufaa pia ya wenzake.
Right.
Na nikirudi hapo ambapo umetaja ya kwamba kuna watu ambao wanahisi kwamba wamebaguliwa, ni kweli. Katika nitakupeleka tena katika article 35 ambao huwa inaongea about access
Naam. Mwisho utanigeuza mwanasheria na.
to kwa kiasi cha haja. Kwa kiasi cha haja. Mimi napenda sana masuala za sheria, na ndio manake uliponijulisha kwamba tutakuwa pamoja, ikawa sina budi kubeba katiba yangu ambao huwa naihifadhi vizuri.
Bila shaka.
Kwa hivyo tunapoenda katika article 35 ambao bado iko katika Bill of Rights, tunaongea about access to information, na inasema namna hii: every citizen has the right to access A, information held by the state, B, information held by another person and required for the exercise or protection of any right or fundamental freedom.
Right. Right.
Sub-article 2 inasema every person has the right to the correction or deletion of untrue or misleading information that affects the person. Alafu 3, sub-article 3 inasema that the state shall publish and publicize any information affecting the nation.
Right.
Ambapo sasa alama yangu iko hapo katika sub-article 3. Unakuta kwamba kuna ndugu zetu huwa wanahisi ya kwamba wametengwa upande wa kupata information ama kuhabarishwa. Unakuta kwamba hata wakati kuna tayarishwa zile public participation forums, na tumekuwa tunasikia saa ingine huzuni tukiona kwamba ndugu zetu ambao hawana uwezo wa kuona, wale ambao wana changamoto ya kuona, unakuta mara nyingi the documents ambazo zinaletwa katika zile public participation forums unakuta kwamba haziko in braille format.
Nah. Right.
Na nature ya mtu ambaye anaishi na ulemavu ni kwamba huwa tunapenda tujifanyie wenyewe, isipokuwa pale ambapo sasa unakuta kwamba siwezi, ndio nahitaji usaidizi wako, na huwa pia natakana ni request usaidizi, si wewe tu uamue kunisaidia na mimi sijakujulisha kwamba nahitaji usaidizi.
No. Uje.
So wakati ambapo tunaenda kwa zile forums, unakuta kwamba kunatolewa majarida ambao inatakana watu wayapitie, pengine ni wakati wa budget maybe za county, ama pengine kuna mashirika mbalimbali ambao pia wametuita kwa public participation.
Right.
Unakuta kwamba wanaleta majarida ambayo yule mtu ambao akona shida ya macho inakuwa changamoto.
Inakuwa changamoto pale. Right.
Inakuwa sasa mpaka asomewe, ambapo unakuta kwamba yeye anahisi ya kwamba umemrudisha chini sana. Naam.
Bila shaka. Right. Haya watu wanao ulemavu katika hali ya kuzungumzia masuala yao na jinsi wanaweza kusaidika, Na tumeanza kuangalia jinsi sheria inavyowakinga. Pamoja na hivyo, sasa tunataka kuangalia baadhi ya zile changamoto wanazopitia katika sekta mbalimbali. Ukianza katika sekta ya elimu, pia kuna baadhi ya zile changamoto wanazopitia. Tuko katika sekta za kikazi, pia kuna changamoto wanazopitia, na ni jinsi gani serikali na mashirika yataweza kusaidia kutatua baadhi ya hizo changamoto. Karibu sana James katika sehemu ya pili.
Naam.
Na tukianza hapa kwenye changamoto, manake ndizo tele sana ambazo mnazipitia.
Kabisa.
Lakini kabla hata tujaanza kuzilist moja baada ya nyingine, unahisi kwamba tumepiga hatua katika kutatua baadhi ya hizi changamoto?
Yes. Especially hapo umetaja kwa elimu ambalo ni swala muhimu sana katika ukuaji wa jamii. Nashukuru kusema kwamba Ministry of Education ama Wizara ya Elimu walipitisha policy ya kwamba kila shule, bodi ya shule inatakana ikuwe na mwakilishi, representative katika bodi ya shule ambao ana ulemavu.
Right.
Na changamoto ni pale tu ya kwamba haijulikani ni mtu wa kivipi, bora tu akuwe na ulemavu. So inaweza kuwa ni mtu ambao hana ufahamu sana wa zile changamoto ambazo ziko. Sasa unakuta kwamba mwingine atabandikwa tu pale ili kutekeleza ile sheria, lakini ni tayari ni hatua, kumradhi, ni hatua kwa sababu kuna wengi ambao unakuta kwamba wamesaidia zile mabodi kuweza kuangazia changamoto ambazo ziko katika zile shule na jinsi ambavyo zinaweza kutatuliwa.
Naam.
Moja ya changamoto ni zile learning materials ambazo zinafaa kulingana na aina ya ulemavu ya wale wanafunzi wako pale.
Right.
Nyingine unakuta kwamba ni ile mazingara ya pale kurekebishwa ili yawe yatamfaa yule ambao anaishi na ulemavu. Changamoto nyingine, sorry, ni kuhusu walimu. Unakuta kwamba huwa kunahitajika kuwe na walimu ambao wako na special needs training. Wengi wao wamepitia kule KISE, Kenya Institute of Special Education, na unakuta kwamba ni wachache.
Education.
Sasa unakuta kwamba kuna baadhi ya wanafunzi wanakosa huduma muhimu sana kuendeleza kisomo chao kutokana na uhaba wa walimu.
Kutokana na uhaba wa walimu.
Ndio.
Ungependelea yani serikali kwenye swala hilo la kuboresha sekta ya elimu katika watu wanao ulemavu, ungependa serikali iweze kufanya nini haswa?
Yes. Kulingana na mtazamo wangu ni kwamba serikali ingeifanya ikuwe more attractive kusomea special needs education so that wengi ambao wanaingia katika zile vyuo vya walimu waweze kuchukua ile course, na vile vile pia Ministry of Education ikuwe more serious katika kuhakikisha kwamba wanapitia zile shule zote za ambazo wanafunzi wenye ulemavu wanasomea na kuweza kufocus zaidi na the quality of education ambayo inapatikana kule.
Education, right. Right. Bila shaka.
Na ndio.
Na tunatumai kwamba Wizara ya Elimu kupitia profesa mwenyewe wataangalia mambo masuala hayo, na pia umenitajia kabla tujaweza kuenda mapumziko kwamba kuna tatizo lingine linajitokeza katika swala zima la lugha na language.
Ndio.
Hilo nalo ni lipi?
Ikiwa utaniruhusu Bwana Shadrack, nitarudi pale pale kwa katiba, maana hii ndio mwongozo wetu kama nchi.
Naam.
Unakuta article 44 bado katika Bill of Rights inazungumzia about mambo ya language and culture, lugha na mambo ya masuala ya utamaduni. So article 44 sub-article 1 inasema hivi: every person has the right to use the language and participate in the cultural life of the person's choice. Ya kwamba kila mmoja ana haki ya kutumia lugha ambayo unakuta kwamba itamsaidia katika mawasiliano na hasa pia katika masuala za kitamaduni. Kwa hivyo unakuta kwamba we need more sign language interpreters kwa sababu ya kuweza kutafsiri yale ambayo yanazungumzwa katika mikutano mbalimbali, katika makanisa, katika misikiti na katika pia TV stations.
Right. Naam.
We need more sign language interpreters. Na kwa vile ni masuala ya kisheria, unakuta kwamba hapa hakuna mjadala. Hapa hakuna mjadala.
Iwe hivyo tayari.
Inatakana ikuwe hivyo, na TV station, management ya TV station wasiseme kwamba ni expensive. Ni expensive vipi wakati ambapo mnaenda kinyume na katiba? So hapa nataka kustress ya kwamba ni muhimu especially zile prime time news iwe katika kila TV station, at least kumepatikana, na kuna zile pia topical issues natakana at least kuwe na yule sign language interpreter ama mkalimani wa lugha ya ishara.
Right.
Vile vile pia inatakana tupatiwe nguvu zaidi, iwe kwamba hata mikutano yote ambayo inafanyika, hata hiyo public participation iwe haiwezi ikafanyika na hali hakuna yule mkalimani wa lugha ya ishara.
Right.
Ni kwa sababu unanyima haki yule ambao amekuja pale akiwa hawezi kusikia, unamnyima haki, na saa ingine inatatiza. Kwa nini basi ukamuita wakati ambapo ulijua kabisa kwamba hakutakuwa na mkalimani wa lugha ya ishara?
Bila shaka.
Naam.
Wengi wanasema kwamba tatizo la nchi kama yetu hii tulionayo ni kwamba tuna watu wazuri sana katika kutengeneza sheria, lakini katika kutekeleza ndo kuna kuwepo na changamoto. Hilo katika swala zima la kusukuma hizi baadhi ya vipengele ulivyonitajia iweze kuanza kufanya kazi, unahisi kwamba serikali iweze kufanya nini haswa?
Yani. Yes.
Pengine ichukulie hatua hawa wanaokiuka ama namna gani?
Okay, tumekuwa tukipeana, unajua kibinadamu mnapeana muda wa mabadiliko. Manake sheria haipitishwi leo hapo hapo kila mmoja akaanza kuielewa na kuanza kuitekeleza.
Kisha kuna special. Naam, naam.
Lakini vile vile change is a process na huwa inakuja na muda. Na kuna baraza letu linaitwa National Council for Persons with Disability, ambao ndio kama mzazi wa jamii ya walemavu kote nchini, ambao pia huwa wanaallocatiwa pesa za kuhakikisha kwamba katika bajeti ya nchi wanaallocatiwa pesa za kuhakikisha kwamba masuala haya yanafuatiliziwa, ambapo wale pia wako na mawakili wao, ambapo sasa wale ndio wanaweza wakachukua yale majukumu na kujaribu kufuatizia kwamba hizi sheria zinafanyishwa kazi.
Right.
Naam.
Bila shaka. Mpenzi mtazamaji, sheria zipo za kuwasaidia hawa watu wanaoishi na ulemavu, watu wenye ulemavu, kumradhi, ni watu wenye ulemavu, ili waweze kuwa na maisha mazuri na katika shughuli zao pia waweze kuwa wakifanya shughuli zao pasi na kusumbulika kivyovyote. Na nikujuze Bwana Karanja kwamba hapa ndani ya Boss TV tuko naye mkalimani wa ishara.
Naam.
Nafikiri ulimuona asubuhi nikiwa naye pale, anafanya kazi nzuri sana.
Ni kweli, ni kweli.
Felix Otieno huyo.
Naam.
Alafu katika swala hili la kumalizia hizi changamoto, manake pia kuna tatizo ambalo huwa linajitokeza na haswa wengi wanazungumzia kwamba lipo changamoto ambayo kuhusiana na jinsi msaada kutoka kwa serikali unawafikia either through ile cash transfer ama katika njia yoyote. Manake hiyo ndio burning question haswa kwa wengi wanaokuwa na ulemavu.
Yes.
Swala kama hilo manake limekuwepo changamoto sana. Sijui kama ni changamoto kweli ama ni lalama tu za kusingiziwa.
Ni kweli kumekuwa na changamoto kubwa kwa ile process ya kurecruit wale ambao ni wataingia katika ile program ya Inua Jamii. Kumekuwa na changamoto pale, na vile vile pia unakuta kwamba kuna watu ambao wamewekwa pale ambao unakuta kwamba hawakustahili kuwa pale. Kumetumika ufisadi kwingine, na unakuta kwamba kuna process ambayo imeisha tu juzi ya kujaribu ku clean the system. Juzi tu tumekuwa na mikutano mingi hapa Chaani Social Hall.
Naam.
Kumekuwa na mikutano ambapo si upande wa walemavu peke yake, hata upande wa mayatima, upande wa wazee, unakuta kwamba kuna system ilikuwa inajaribu kusafishwa ili waweze kubaki wale ambao ni halali. Lakini hata hivyo kumekuwa na kauli ya serikali kusema kwamba kuna wakati itafika sasa wafanye ile universal cash transfer. Hapo pale mbele imekuwa ni wale severe, wale ambao hali yao ni mbaya sana ndio walikuwa wanasaidika.
Ndio kunasaidika.
Na pale mwanzo ile 2000 wakati ilikuwa inawekwa, ilikuwa isaidie sana yule mwadhiriwa Sana kwa yale mahitaji maalum, yale mahitaji nyeti, ilikuwa ni njia ya kumsaidia ili aweze kama ni kupata madawa ama matibabu.
Right.
Naam.
Right. Bila shaka. Lakini pia jambo hilo maanake nyinyi ndio wale ambao mlikuwa pengine kwa wakati wenu, wakati ulikuwa kiongozi, mlikuwa mkiyasukuma na aweze kurekebika.
Ndio.
Unahisi sasa katika kuregister hao watu wanao ulemavu katika program kama hizi zimefikia wapi?
Kuna hatua imepigwa, lakini pia kuna changamoto kwa sababu walipogundua kwamba kuna a lot of corruption ambayo ilifanyika pale nyuma, sasa ikabidi badili ya kuanza ku recruit new people ambao kweli wanahitaji sana, wakasema kwanza wasafishe, maana kuna wengine ambao pia waliaga lakini bado wako katika system na zile familia zao zinaendelea kupokea ile senti ile 2,000 2,000 na kunyima nafasi yule mwingine ambao unakuta kwamba anahitaji.
Niwasafishe kwanza. Right.
Naam.
Mambo mazuri sana kabisa. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, nafikiri unatufuatilia kwa karibu kile ambacho tunakizungumzia hapa. Tunajaribu kuangalia hawa wenzetu wanao ulemavu wanaweza kusaidika vipi na ni jinsi gani serikali pamoja na sisi kama wanajamii tunaweza kuwasaidia kutambulika, na vipengele vipo, lakini tunatakana tuweze kuanza kuvifanyia kazi. Ndivyo anavyosema James Karanja, mmoja wa wale tu ambao wanazungumzia kwa kina masuala haya ya watu walemavu. Na kwa sasa nataka tuchukue mapumziko mafupi, nikirudi Bwana James, tunaingia rasmi sasa katika mazungumzo ya swala zima la nafasi ya walemavu katika uongozi.
Naam. Ndio.
Tunakwenda katika uchaguzi mkuu kama miezi 7 ijayo.
Naam.
Je, nafasi yenu ipo? Ipo kabisa.
Iko kabisa. Iko kabisa, Bwana Shadrack.
Bado niko naye James Karanja, mmoja wa wale ambao wanazungumzia masuala ya watu walemavu hapa nchini na katika gatuzi letu la Mombasa. Karibu sana Karanja katika awamu ya mwisho, na tunazungumzia sasa kuhusiana na nafasi ya walemavu katika uongozi.
Asante sana. Ndio.
Iko kwenye katiba? Tuanze hapa.
Iko kwenye katiba na kama vile na nilivyotangulia kukwambia ni kwamba we have the best constitution.
Right.
Kama tunaweza kuitekeleza in totality, unakuta kwamba tunaweza kutatua masuala mengi sana ambayo yanaumiza jamii.
Naam.
So tumepatiwa nafasi ya uteuzi kama member of county assembly, tumepatiwa nafasi ya uteuzi kama member of parliament, tumepatiwa nafasi ya uteuzi kama senators, tumepatiwa nafasi ya uteuzi katika nyanja mbalimbali na mashirika mbalimbali katika bodi zao. Naam. Vile vile pia sio makosa kwa mlemavu pia kujitosa kwa ulingo ili aweze kuchaguliwa. Ndio.
Hamna makosa yote.
Hakuna makosa yote, inakubalika pia na katiba yetu.
Bila shaka. Right. Na tunapoelekea katika uchaguzi mkuu, wengi wanauliza nafasi ya hawa wenzetu ipo kweli ndani ya uchaguzi huu mkuu? Umeona pengine wakijitokeza mbalimbali wakisema wakitaka viti, na nafasi na uwezekano wao wa kushinda uko vipi?
Na nafasi ya kushinda iko na kuna wengi ambao wamejitokeza kuweza kuchaguliwa, na unakuta kwamba hata hapa Mombasa kuna wenzangu ambao pia wanaingia kwa kinyang'anyiro mwaka huu 2022 ili waweze kuchaguliwa, na pia mimi ni mmoja wao. So nafasi zetu ziko tu, manake tumeonyesha uongozi ndani yetu na uongozi ambao ni across board wa kushughulikia masuala ya watu wote, iwe ni vijana, iwe ni akina mama.
Right. Right.
Kwa hivyo mimi nashukuru kujulisha Bwana Shadrack, katika wodi zote 30 zetu za Mombasa tuko na zaidi ya walemavu 10 ambao wamejitosa katika ulingo wa siasa, especially kupigania nafasi ya member of county assembly.
Bila shaka. Right. Na papo hapo maanake umenitajia jambo la msingi kwamba uongozi wenu ambao unataka kuuleta utakuwa unakata cross. Unajua mtu asidhanie kwamba kwa sababu James Karanja ni mlemavu basi atakuwa anasukuma tu ajenda za walemavu peke yake.
Ndio
Hilo tuliweke wazi.
kabisa, hiyo tuliweke wazi. Kuna baadhi yetu ambao tushaonyesha kwamba tuko na uwezo wa kushughulikia masuala za jamii nzima, na nikupatie mfano tu, mimi nimekuwa katika bodi za mashule hapa Changamwe, Kuna zile bodi ambazo nimekuwa niko za secondary na mpaka kuchaguliwa kuwa chairman wa committees mbalimbali katika zile bodi. Juzi tu tulikuwa tunasimamia, nikiwa mwenyekiti, tulikuwa tunasimamia nikiwa mwenyekiti wa Psych committee ile ambayo inashughulikia masuala za infrastructure, mambo ya mijengo. Juzi tu tulikuwa ni wiki hii in fact tulikuwa tunazindua ujenzi wa shule wa zile madarasa za CBC.
Right.
Kwa hivyo ikiwa wale committee members wanaweza pia vile vile pia wakaona huyu jamaa kuna uongozi ndani yake, kwa nini tusiingie basi kwa uongozi pia wa kisiasa?
Bila shaka. Right.
Vile vile pia unakuta kwamba kuna wakati hata nimehudumu katika kamati pia ya kimaendeleo ya county under former women rep, inaitwa National Government Affirmative Action Fund, ambapo tulikuwa tunahudumia masuala za watu wote. Kuna wakati hata nilipata nafasi ya kuwakilisha Changamwe hapa kwetu, na ikawa vikundi vya vijana vinasaidika kutoka kwa harakati zangu za kuwatetea ili waweze kupatiwa vifaa vya kuendeleza talanta zao. Vile vile vikundi vya kina mama vikawa vinasaidika na kupata vifaa kutoka kwa ile bodi yetu ya National Government Affirmative Action Fund.
Right.
Vikundi vile vile pia vya walemavu vikasaidika sana hapa hapa kwetu Changamwe.
Bila shaka.
So uongozi unakuta kwamba ni mambo ya kujituma, ni kwa sababu umeona ile pengo ambalo liko.
Bila shaka. Right. Nitakuwa nakupatia fursa pale useme pengine unagombania wapi, kiti kipi na ni sehemu gani hapo baadaye, lakini sasa nataka nipitie baadhi ya jumbe za watu pamoja na maswali yao kabla tujaweza kutamatisha, Bwana Karanja, manake zipo nyingi.
Naam.
Wa kwanza anasema hapa kwenye sekta ya michezo wanafanyaje kwamba kuhakikisha wanakuza talanta za mtu mwenye ulemavu?
Asante Bwana Shadrack. Unakuta tumekuwa tukiengage the CDFs, National Government Constituency Development Fund Committees, ambapo unakuta kwamba katika ile bajeti yao huwa wana 2%, 2% ya ile senti ambazo zinapelekwa katika CDF, na hizo huwa zinaelekea mambo ya michezo. Tumekuwa tukiengage CDFs na unakuta kwamba zinasaidia vikundi ambavyo ama zile timu ambazo tuko nazo na zile wale vijana ambao wameonyesha wako na talanta, tunakuta kwamba tunawaomba wawafadhili ili waendeleze zile talanta zao.
Right. Nafikiri kuna mmoja hapa anafahamu kwamba wewe ni mgombea na anauliza muulize Bwana Karanja amefanya nini in regards to him wanting to be a leader in Kipevu, expect from the fact that he is a person living with disability.
Asante Bwana Shadrack, ni vizuri kumjulisha huyo ndugu yangu na pia jamii kwa jumla ya kwamba nimekuwa mwenyekiti wa masuala za land and housing katika wodi yetu ya Kipevu, na kuna kamati ambao niko nayo pale ambao tulichaguliwa pamoja pale Chani Social Hall, na nikachaguliwa na ile kamati kuwa mwenyekiti wao, na kila wodi katika kaunti yetu ya Mombasa, katika wodi 30, kila wodi iko na kamati ya kushughulikia masuala za land and housing, masuala za ardhi na makao. Na tumekuwa vile vile tukitetea wakazi wa area yetu ya Kipevu waweze pia kusaidika na hii stakabadhi muhimu sana ya umiliki wa ardhi ama title deed. Kwa hivyo kuna sheria ambayo ilitoka, ukiniruhusu Bwana Shadrack, kuna sheria ambayo ilipitishwa kule bungeni tangu 2016 ya kwamba in the next 5 years ardhi zote ambazo ziko na utata ziweze kuripotiwa kwa National Land Commission in the next 5 years, kumaanisha kwamba ilikuwa inakamilika 2021, na ikawa sasa ni kazi yangu na kamati yangu kuweza kuchukua data within ward yetu ya Kipevu kuhakikisha kwamba tumepata wale wote ambao ardhi zao zina utata na nyumba zao zimekalia zile ardhi za mabwenyenye.
Naam. Naam.
Unaona, ardhi za mabwenyenye bila kuwataja jina.
Kuna mabwenyenye ambao wana own tracts of land na wamekataa kuuzia wale landlords. So ikawa kazi yetu ni kuchukua zile majina, manake wamekuwa wakilipa land rent badili ya kulipa land rates kwa manispaa kule ama kwa county, sorry.
Right.
So tukachukua majina na tukapeleka kule kwa National Land Commission ili waweze kusaidiwa. Na nashukuru kujulisha Bwana Shadrack, tuliweza kufaulu kufanya hivyo kabla ya hii deadline ambayo ilikuwa imewekwa ya 5 years ya 2021 ambapo ni mwezi wa 9 mwaka uliopita.
Bila shaka. Right. Mwingine anasema kwamba msalimie sana Karanja, muulize does he want any special treatment katika kampeni zake?
Asante sana Bwana Shadrack. Ukweli ni kwamba the only treatment ambayo kila aspirant anahitaji ni mambo tu na security. Kuna wakati serikali wametangaza kupitia kwa Ministry of Interior and mambo ya security, wakatangaza kwamba watakuwa wana allocate security kwa wale women aspirants.
Right.
Sasa ndio nikawa najiuliza, na je, kwa yule ambao anaishi na ulemavu hata ndio yuko even more needy kuweza kupatiwa security kutokana na serikali. Na tulichukua jukumu wale aspirants ambao wanaishi na wana ulemavu na tukafuata county commissioner ambao yuko na tukakaa na yeye kwa kikao na akatupatia hakikisho ya kwamba hata sisi pia tutakapohitaji tu kuingia kwa uwanja tutaweza kuwajulisha na wale OCS ambao wako katika constituency zetu na kuweza kutupatia security.
Security.
Otherwise hakuna special treatment ambao mimi nahitaji, wala sihitaji sympathy, kwa sababu mimi ni mtu ambao nimekuwa nikionyesha uongozi ndani yangu. So kile ambacho tunaangalia ni kwamba tuweze kufikia yale mahitaji ambayo yako katika wodi zetu. Mimi nakuja tu kuziba pengo la kule ambapo kumesahaulika, kwa sababu kila mmoja unakuta kwamba ako na capacity yake. Wale ambao pia wametangulia kuna yale ambao wameweza kutimiza, na mimi nami naja kuboresha zaidi.
Bila shaka.
Naam.
Right. Mikakati gani ambao mumeweka ili kupunguza idadi ya walemavu wenye wako barabarani kuombaomba?
Kama vile nitangulia kusema ni kwamba tuko na CBO inaitwa Changamwe Network for Persons with Special Needs ambao imekuwa ikiunganisha walemavu Changamwe nzima, na katika ile Changamwe Network for Persons with Special Needs tuko na kamati mbalimbali pale ndani yake, ambapo tuko na moja ambayo inaitwa ya welfare, kushughulikia masuala za welfare na issues za security.
Naam.
Tumekuwa tukijitahidi sana, hata mwaka jana mwezi kama wa 10 kuna walemavu ambao walipatikana wakizunguka huku wakiombaomba, na wengine unakuta kwamba hawakuwa pia wa kutoka huku Mombasa. In fact walikuwa wametoka kwa nchi jirani. Na kile ambacho kilitumiza zaidi ni kugundua kwamba kuna mtoto ambao alistahili kuwa shule na alikuwa na changamoto kidogo tu ya kuona, lakini alikuwa amekalishwa kwa wheelchair ili aweze kuhurumiwa, akawa sasa anazungushwa na ile wheelchair, na anayemzungusha hata si mtu ambao kuna ulemavu. Kwa hivyo ikawa sana badala ya yule mtoto kuwa yuko shuleni anatumika kama kigezo cha kuweza kutafuta senti.
Naam. Bila shaka.
Na si mmoja, kuna nyingi ambazo tumejaribu sana kushirikiana na ofisi za serikali ili kuona kwamba tumepunguza hiyo hali, na unakuta kwamba wengi wa walemavu wa Changamwe wenyewe unakuta kwamba tumehakikisha kwamba zile vikundi zao tumeziunganisha na kama vile Uwezo Fund ama tumewalink na county wakapata ufadhili wa kufanya miradi mbalimbali.
Bila shaka. Right. Mwisho kabisa, swala la unyanyapaa ni mojawapo maswala ambayo yanajitokeza katika kwa watu wanaoishi na mapungufu ya kimwili, kutokana na hali ya kwamba bado tunaona kuna wazazi ambao wanawaficha watoto wao, hawajawajitokeza nje kabisa kuwapatia nafasi pia kutambulika.
Ndio. Naam.
Jambo kama hilo utalizungumzia vipi?
Shadrack, ni jambo ambalo kweli limekuwa linatutatiza sana, kwa sababu unakuta kwamba kuna wazazi ambao wamekuwa wakificha watoto wao, na vile vile umesema unakuta Saa ingine ni kwa sababu ya ile unyanyapaa, kwa sababu ya jamii pengine haijakubali yule mtoto. Sasa unakuta wengine wanafungia mtoto kwa nyumba almost the whole day, almost the whole week, almost the whole month, na ni jambo ambalo unakuta kwamba hata mbele za Mwenyezi Mungu si sawa, kwa sababu unamnyima yule mtoto hata nafasi ya kuona jua la Mwenyezi Mungu ambalo amepeana free, free of charge. So tumekuwa tukiripotiwa cases kama hizo, tunaenda na ile kamati ambayo inahusika na hilo swala, tunaenda tunakaa chini na yule mzazi ama wazazi wote wawili na kuongea na wao ili waweze kukubali yule mtoto, kwa sababu shida huwa inaanzia hapo ya kwamba hawajakubali yule mtoto.
Right.
So tunaongea na wao, tunawafanyia counseling na finally unakuta kwamba wanakubali kuanza kutoa yule mtoto nje, angalau hata kama ana wheelchair anawekwa pale kwa varanda. Na saa ingine unakuta kwamba tunawalink na zile mashule ambazo ziko ili yule mtoto apate haki yake pia ya elimu.
Right.
Lakini kuna changamoto ambayo bado iko na nilikuwa nimesahau kusema tulipokuwa pale kwa masuala za elimu ya kwamba kuna aina za ulemavu ambao unakuta kwamba watoto bado wako manyumbani kwa sababu hakuna shule za kiserikali. Unakuta kama vile ulemavu wa tawahudi kwa Kiswahili unakuta kwa Kiingereza ni autism. Unakuta kwamba kumekuwa tu na shule za private ambapo unakuta kwamba zinakuwa expensive sana, very expensive.
Expensive. Right.
Kwa term moja unakuta kwamba inalipishwa kama 60,000 ambapo inakuwa very expensive, na wazazi wengi unakuta kwamba hali yao ya uchumi iko chini.
Right.
So tumekuwa tunaomba serikali wa pay special focus kwa shule za autism na shule kama vile za cerebral palsy. Kama hapo Mombasa unakuta kwamba ile ambayo iko easily accessible ni ile shule ambayo inaitwa Tom Mboya Cerebral Palsy, na unakuta kwamba eh?
Tutakuwa hapo tukitoka hapo. Tunaenda hapo tukitoka hapo.
Ah, good. Ah, itakuwa vizuri sana. Naweza shukuru kwa sababu I'm also a board member katika ile shule.
Right. Bila shaka.
Naam.
Right. Mwisho kabisa Bwana Karanja, wajua wapo watu wanaoishi na ulemavu ambao wanakutazama na pengine wanahisi kwamba nyinyi ndio watetezi wao.
Ndio.
Nataka uzungumze nao kwa dakika moja peke yake, manake nafikiri muda haupo nasi, ili uweze kuwapatia motisha na ari ya kusonga mbele na maisha, na kwamba pamoja na kuishi na ulemavu haimaanishi ndio mwisho wa maisha.
Ndio. Asante sana Shadrack kwa nafasi hii umenipatia. Mimi ningependa ni wasihi wenzangu ya kwamba wasijiangalie ulemavu wao, bali waangalie the ability ama ile uwezo ambao uko ndani yao. Mtu kama mimi kujiamini kuingia kwa uwanja wa kisiasa si kwa sababu kwamba niko na mambo makubwa ama niko na nguvu sana ya kimwili, bali ni kwa sababu mimi naangalia sana uwezo ambao uko ndani yangu ya kuhudumia wakazi wangu wa Kipevu. Ningependa vile vile pia wenzangu pia wajiamini na wajitume katika kutafuta pia riziki. Si wakati wa kujihurumia ndugu zangu, ni wakati wa kila mtu kuchukua jukumu na kuweza kujituma katika ujenzi wa taifa.
Bila shaka.
Naam.